Niaje?
Yes, kama kawaida mambo ni I love you Yanga.
Mzee wa Kigeregere.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Dar es Salaam Young Africans tunapoamua jambo letu tunaliamua na tunalipa nafasi, linakuwa jambo jambo kweli. Tumesema leo ni Max Day.
Na naona.
Au mpaka ni aya, nimempigia hadi cameraman.
Kaji cameraman. Bwana, sasa inaonekana mzee wa vigelegele leo umejiandaa kweli kweli. Hii sasa hivi saa ngapi unajua?
Sasa hivi sijui saa 6, sijui saa 7 hivi.
Saa 7 hii.
Baba.
Mapema kabisa. Na naambiwa katika mashabiki wa Yanga ambao hapa Dar es Salaam wanakaa umbali mrefu, lakini popote Yanga ilipo wao wapo.
Mapema kabisa. Na mimi nikiwemo kwa wanaokaa mbali, lakini popote Yanga inapokuwepo lazima niwepo. Kikubwa ni kuamka salama. Ukiwa umeshaamka salama unamshukuru Allah na kuianza siku. Sasa leo tumekuja katika siku muhimu ambayo mechi iliyopita tulicheza ugenini.
Ucheza ugenini. Na hivi leo mko nyumbani na vile vile naona leo ni siku ya Maxi Nzengeli.
Maxi Nzengeli baba.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba leo watu wengi mtakuwa mmechomekea sana.
Umia. Sasa habari ndio hiyo. Yaani leo ni mwendo wa kuchomekea tu. Haijalishi una kitambi au huna kitambi, una six pack, una kitambi, wewe chomekea tu tunaondoka.
Sawa.
Sisi hao kuna watu watasema tu huwa zao wakishaona Yanga kafanya na wao na sisi tulichomekeaga. Kuna kama mtu fulani nimekaposti leo kwenye ukurasa wangu Kigelegele na score Yanga, nimekaposti wale watani wetu wale pembeni wale. Wale pembeni unajua. Sasa tunaye tikachomekea, nikasema hamkawi kusema na sisi tulichomekeaga. Sisi tumechomekea, tumeipa thamani. Sisi ndio wachezaji wa mashabiki ambao huwa tunawapa thamani wachezaji wetu. Kila anayekuja kwenye klabu yetu ya Young Africans, anapo jinsi tunipo kwenye Yanga sasa hivi, kile kiwango chake kinakuwa kinaongezeka maradufu ya kile alichonacho, na siku akiondoka kile kilichoongezeka kinabaki pale, ila inategemea unaondokaje.
Kinabaki pale.
Ila ukiondoka vizuri fresh tu. Kuna watu kwenye mashindano haya haya, kuna mashindano haya haya, kwenye mashindano haya haya Young Africans jinsi ninavyokuwa naonewa donge, tulivyopiga mtu kwa msimu ulioisha ule, tumeenda hadi finali ya CAF kaka.
Kwa kuna watu Yanga wameondoka vibaya. Mpaka finali.
Sasa si watu wakaanza maneno, wanakaa sasa nini vikao pale, chomoeni fulani, chukueni fulani. Sasa wanasahau kwamba pale mnao wachukua wanaondoka na viwango vyao vile ambavyo vilitushawishi wakaja pale. Ila wakati wanaondoka tunaweza tukawabariki wakaondoka na cha ziada, au kama au tukazoea tukazuia.
Au mkazuia viwango.
Kwa hiyo
Kwa maana yake kuna baadhi ya wachezaji wameondoka Yanga viwango vyao vimebaki Jangwani.
imebaki pale. Kina Mudathir, kuna mtu kaondoka Mudathir, tukachukua kile tukampa Mudathir.
Kwa kuna mtu ambaye ameondoka Yanga, kile kiwango mmempa Mudathir.
Kuna mtu sasa unauliza.